Mechi kwanza imekuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri, tulianza kwa kusuasua mpaka tukawa na mashaka. Baka alikuwa kama anachoma fulani, Boka naye vile vile kama anakuwa anachoma fulani. Baadaye kumbe ilikuwa ni pressure ya mechi. Mwisho wa siku timu imekaa vizuri, imerudi kwenye mfumo wake. Wakongomani jiamini kama vile wako nyumbani kwao. Mimi binafsi walinitandika vilungu fulani na bendi yao walinipiga mimi kidogo.
Wakati
Wakati pia wanaendelea, wakati walipopata goli ile kama walinyanyasa fulani, kuna jukwaa nilikuwa nimekaa, wakaja wengi na bendi lao lile, nikawa nanyanyasa.
okay.
Mwisho wa siku timu imekaa vizuri, imerudi kwenye mfumo wao. Yanga sasa hivi wako vizuri, timu kwenye mfumo, timu ina fiziki, timu ina pumzi sasa hivi. Kwa hiyo tunasubiri Ibenge, tuna pointi zetu 4. Tunasubiri Ibenge tupate pointi zetu 9 tumalize.
Ni kama ile gusa achia ambayo mnaimba siku zote inaanza kutengeneza uhalisia ndani ya uwanja.
Ni kweli imerudi na timu ina pumzi. Nafikiri umeiona. Timu ina pumzi, inacheza mwanzo mwisho. Hakuna lele mama, twende kwao, gusa twende kwao. Timu iko vizuri.
Sawa sawa. Kiwango cha bwana mdogo Clement Mzize umekitazamaje?
Yule atakiwa aondoke sasa hivi aende Wydad, tumuuze.
Hapa hapa.
Tumuuze aondoke zake. Ni bonge la mchezaji. Yule tumuuze tuchukue bi zetu 2, yule ni bonge la mchezaji.
Lakini mapema hamtaki huduma yake au mpira ni biashara?
Kama mtu akifika dau tunamuuza, ila ni bonge la striker yule jamaa.
Kwa hiyo kinawezekana ikawa ndio kipindi sahihi cha kumuuza Mzize.
Cha kumuuza sasa hivi B2.1, lakini B2.1 ndo tunamuuza Mzize. Sio zaidi ya hapo. B.1 ni bonge la striker. Naam.
Watu wanasema kubwa sana.
Uwezo wake mkubwa, kwa sababu bado ni mdogo. Bado mdogo, ana uwezo mkubwa.
Baada ya kelele nyingi sana Steve Ibrahimovic sasa hivi mnamuelewa sasa kocha.
Mwalimu yuko vizuri sana, timu iko fiziki, timu ina pumzi, inacheza mwanzo mwisho. Kila mchezaji ana pumzi. Jamaa alikuwa anaomba mpira uishe wao. Yani wao ndio walikuwa wanaomba mpira, sio sisi. Tunashambulia mpaka dakika ya mwisho. Mzize amekosa goli lingine, alikuwa anachukua mpira wake sasa hivi. Cross ya Musonda, Mzize alikuwa anachukua mpira wake sasa hivi.
Ni kwa namna gani matumaini sasa yamerejea kwenda kuitafuta robo finali baada ya kutopata ushindi wowote kabla ya hii leo kwenye michuano ya kimataifa?
Tunaomba Ibenge amfunge Mwarabu kesho. Tunaomba Ibenge amfunge Mwarabu kesho apate pointi 12, ili hata akiingia na sisi kidogo usiwe na ile nguvu kubwa.
Kwa hiyo dua zilizobaki ni kwamba kuona namna gani Ibenge anakuwa juu zaidi ili awarahisishie kazi.
Ngoma hiyo nyepesi. Niko na ndugu yangu, niko naye Sinza huyo.
Jimmy Manzaka.
Niko naye Sinza.
Sawa sawa.
Mnaweza mkaongea naye kidogo.
Basi muachie kijiti.
Niko naye Sinza.
Shukrani sana.
Asante sana.